Guys, damu ni zito kuliko maji. Na kwa hii story mta realize ni kwa nini nimesema damu ni zito kuliko maji. So mnakumbuka hii time, okay, ndio huu mother, mama the alleged mother already ishakuwa confirmed, guys. She the biological mother was right now as we speak, right now as I shoot this video, already like 2 weeks ago mamake the alleged mother wa Bahati na the Bahati walienda pale Komarock Modern Hospital, mliona pale wakihudumiwa pale na Dr. Nyamu and wakachukuliwa blood samples and zikapelekwa lab and tukaambiwa that within 14 days itakuwa out and pale ilikuwa mid Feb hapo hivyo and hapo hivyo hii mwezi wa tatu tarehe 3 hapo hivyo ndio 2 weeks zilikuwa zinaisha. So already the results are out and okay, kulingana na vile watu wamekuwa wakisema like Bahati na ule mother kwa mapua wanafanana, watoto wa Bahati Mueni, Majesty anafanana na ule mother kichwa. Kama unakubaliana na mimi utaniambia pale kwa comment section. And Mueni pia anafanana na huyu mother. So watu walisema that ule mother ni direct ni mama Bahati, hakuna hata haja ya DNA, hakuna haja ya kufanya nini. So maybe this time, because already the DNA is out, maybe Bahati is busy, ni either hata yeye amepigwa na mshtuko, amepigwa na butwa. 'Cause guys, wacha niwaambie one thing napenda ama kitu ilinifurahisha kwa story yote, the first day this lady alitrend, huu mother wa Bahati, Bahati hakuchukulia like kitu kama mzaha ki jokes jokes. From day one alichukulia ngai kitu seriously, na akajitokeza akakuja akashoot video akasema that yeye hataki ku doubt huyu mother, 'cause it happens, watu hupoteana na watu wanapatana. Like kwa hii dunia kitu yenye haiwezi patana ni milima, but watu hata uende miaka 20, miaka 30, miaka 40, utakuja baadaye, utakuja kupatana na watu wako, hata kama ni mmoja, wawili, watatu, utakuja kupata familia yako. So Bahati hakudoubt story yote, so akachukulia serious and that's why tumefika mahali tumefika, 'cause kama ange doubt ule mother hata yeye ange like maybe ange kuwa heartbroken and then achane na hii story tu vile alikuwa ameamua kuachana nayo. And pia ukisikiza huyu mother on her side, kuna kitu ina make sense. Alisema that the first time Bahati alipandwa kwa hall na okay, alisikia tumbo yake imekatika, like venye mama akienda kujifungua feel like kukatika tumbo. So hiyo ndio kitu ilimdhi yeah, like alifeel like kule ni mtoto wake, and from there, from hiyo siku akaanza safari ya kutafuta vile watapatana na mtoto. Na ukijaribu kusikiza huyu mother, hii journey haijakuwa rahisi, kumekuwa na struggles 'cause you know ndio kuja kupata celeb mkaribiane na yeye yani ina take long 'cause hao ni watu si ati ni mtu utaenda uombe namba umpigie direct achukue, no. Lazima utapitia huku, sijui uende upate nani, sijui PA nini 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 nini, yani inakuwa a lot. But for this mother ameng'ang'ana, ame struggle, na hapa ndo tunasemanga that God's time is the best. Finally walikuja wakapatana, akamfikia mpaka akapata namba yake personally yake yenye anaweza mpigia direct direct na wapatane. And na pia kuna hii issue ilikuwa, kuna watu walikuwa na doubt, kuna watu walikuwa wanasema oh, miaka 20 alafu mtu anajitokeza, hii ni kiki, huyu mama anatumika. Angekuwa anatumika, hiyo kiki amefanya hizo miezi zote ni mingi sana, angekuwa ashachoka, angekuwa ashajishughulisha na mambo zingine, na kila mtu angekuwa ashajua that ni clout. But mpaka saa hii wewe unaweza clout na vitu serious kama hizo mpaka ujibebe muende mfanye DNA. For now, by the way, for now nikijaribu kuangalia ama kupita kwa comment section, watu wamechange. Like watu sahii wanasema Bahati achukue mama aende amjengee na atuwekee sherehe tuende pia tukaribishe mama nyumbani, 'cause Anangoja nini? Huyo ni mamake direct. Wenye mlikuwa mnasema pia Bahati na clout chase. Pia nyinyi nimeona mme change mind. Cause Bahati hakutoa wimbo ya DNA, hakutoa any song ya ina relate na DNA, because most of you hivyo ndo mlikuwa mnafikiria that, oh, hii ni clout tu, Bahati ni mtu wa clout, anatuchezea, anatupima tu, anataka yani hii story tu, hii story kai, hii story saa ingine kuna saa inafika unaona ni kama ni movie, cause mnakumbuka ndio Bahati akuja aende wafanye DNA na umama. There was this day alikuwa anatafuta huyu mama Bahati, sasa alikuwa anatafuta huyu mama ndio sasa wapatane, wa meet naye kwanza waongee, ndio sasa waende for DNA. Mkasikia vile alipigiwa, alisema ako shule, amepeleka mtoto shule, and then after there ule mother like akona courage, like ni kama convinced 100% that Bahati ni mtoto wake. Juu tell me why utaanza kutafuta mtoto wako and then ukishajua ni kama ni yule, hauja prove, like hauja prove, uanze kupea like watoto wako wengine simu wamsalimie. Huyu mama anajua vitu zaidi zenye hatujui, and that's why we should not judge. Hatupaswi kujudge wale wa 20 years ulikuwa wapi tafadhali. Shit happens, shit happens. Na mtu anajipata mahali hata hakuwa anatarajia that atajipata. Like for her, yeye akipeleka mtoto children's home alikuwa anajua that later akishajipanga, akishakuwa stable, atakuja achukua mtoto wake and then wataishi happily, wataishi tu na furaha na amani. But that didn't happen. Watu wa children's home walimdisappoint, they disappointed her, na walimtumia kuchukua mtoto wake, like kwenda kupea mtu mwingine. Yeah, walimkosea. Na kama hao watu wana, kuna vile inaweza fanyika hata wafuatiliwe, waulizwe maswali wanaweza, cause hautapeleka mtoto mahali kwenye at least. So akapigia huyo msichana, akapigia Bahati, and guys, hey, hakuna mtu alikuwa anatarajia that Bahati ile jibu alipewa ule msichana itakuwa hivyo. Cause kila mtu alikuwa anadhani that Bahati atamwambia hapana, wewe ngojea DNA ikuwe confirmed, wacha kujijazia that I'm your brother. Alikuwa tu mpole, aliplay cool na akamwambia it's okay, mkikuja midterm tutameet. So from the maybe walimeet because you know hiyo ni promise and Bahati si mtu wa kucheza mtu, ana hakai kucheza mtu na kitu hujui pia hii kitu ni serious, so maybe walipatana. Hata ya yeye kumeet na ule huyo the alleged sister hata si ya maana, cause you know story kubwa hapa ni Bahati na mamake. But finally guys, mnajua kila mtu na anajua, na hata Bahati before hata DNA zikuja kutokea, like 3 days before the 14 days ziishe, alikuja pale kwa page yake akawekelea ka short pale na akaenda kwa TikTok akawekelea ka video pale akisema that tukuwa wapole, tungoje on 3rd March DNA itakuwa out. So that means the DNA already ziko out, ni vile tu hakuna maybe hajapata hiyo time ya kukuja kutu like ku reveal the results kwa public. But guys, what you should know it's that DNA ziko out. Maybe hata zishatokea, Bahati wakaenda na mamake privately underwater, wakaenda wakachukua, na kwanza Bahati akakuja akashtuka, mshtuko lazima utapigwa na butwa, na akatulia kwanza at least hapo, cause hiyo si kitu rahisi kujua that you buried your mother and then after years, after 20 years later, like 20 years later, someone comes out claiming that, oh, she's like I'm your mother. Ni kitu ya kushtua sana, hata mwenyewe unaweza shtuka. And yeah, so guys, what can we say? Tuweke tu tick at kitu imebaki ni confirmation, but the DNA results zishatoka. Wenye wanasema oh, lie lie lie, guys, DNA results are already out. The thing is, ama ile kitu imebaki ni the confirmation that ni positive ama ni negative. Hiyo tu peke yake ndio imebakia. So tuache kukuja ati oh, watu wakisha post you are complaining, you are oh. Wenye wanasema oh, We are waiting for Bahati akuje. Kitu Bahati atakuja afanye ni kuwasomea tu the results ziko aje, but already zishatokea. Ama ni kizungu ni ngumu. Kuna kukuja kuconfirmiwa kitu na kuna kuambiwa that kitu iko out already. It's, yeah. So guys, unasimama wapi? Positive, negative? For me, naenda na positive. Because tunataka ule mother arudi home. Tunataka arudi pale nyumbani. Yeah, and tutafurahia. Tutafurahia. Itakuwa celebration and yeah. So guys, before hata I end the video, let me appreciate you guys because mmekuwa watu wazuri, mmekuwa watu like wa loyal, mmekuwa na mimi, mmesubscribe. Right now we are at 8K subscribers and guys, wenye wamejitolea kusubscribe, kucomment, hata kulike. May God bless you. Mungu awa bless. Na pia endelea kubless channel grow. Target yetu ni 10K subscribers and guys, you can do this. Only 2K people remaining. So let's do it. Bye bye and let me know what you think about the video. Bye.